Haleluya. Jamani, ninamshukuru Mungu sana. Namshukuru Mungu kwa ajili ya wema wake. Namuinua Mungu kwa upendeleo wake. Namuinua Mungu kwa wokovu pia alionipatia. Madhabahu ziko nyingi duniani hapa, hasa siku hizi kuna madhabahu nyingi, lakini sio zote ni za Mungu aliye hai. Na zingine tena zinataja jina la Yesu, lakini si zote zina Mungu aliye hai. Lakini namshukuru kwa madhabahu iliyo hai inayomuinua Kristo mahali hapa. Haleluya. Inayomuinua Kristo mahali hapa. Amen. Na kwa neema ya Mungu nimeweza kusimama mbele za watakatifu wa Bwana. Mimi nakuhesabu wewe kuwa ni mtu wa thamani sana. Ni chombo kilichochaguliwa na Mungu aliye juu. Wewe si mtu wa kawaida. Bwana ana haja na wewe, na ndiyo maana uko hapa. Amen. So nataka niwakumbushe tu kichwa cha kongamano letu mwaka huu. Na mjue kwa Victory hili ni kongamano la pili la wana Victory. Bwana Yesu asifiwe. Tulianza mwaka jana, Bwana anatuinua utukufu hadi utukufu hadi. Mwaka jana tulifanya siku moja tu, lakini mwaka huu tumefanya siku 5. Pigie Bwana Yesu makofi. Tumefanya siku 5 na Mungu ametuwezesha. Na lengo kubwa, nyinyi wanawake wa wachungaji au yoyote aliyoko hapa mwenye huduma ambaye anajua ya kwamba Mungu amemuita katika kizazi hiki. Huyo ameitwa katika kizazi hiki kwa makusudi kamili. Kizazi kilichoharibika, kizazi kilichopotoka, lakini katikati ya hapo Bwana amekuchagua wewe ili uweze kusimama. Sio usimame kwa maneno yako, usimame kwa neno la Mungu. Yapo maneno mengi sana, zipo porojo nyingi sana, lakini neno la Mungu peke yake ndilo ambalo litasimama. Na neno la Mungu peke yake ndilo ambalo litakuinua wewe na litakupigania na litakutetea katika hali zote, kwenye utumishi ulio nao, kwenye familia yako, kwenye ndoa na watoto wako. Ni neno la Mungu peke yake. Tumeona jana vilio vilikuwa ni vingi sana wakati mtumishi wa Mungu aliposimama, alipoleta ujumbe ule wa mifupa mikavu. Ni kweli. Kwa hiyo ni mifupa ya aina gani? Pengine imekuwa ni mikavu, hakuna tena nyama, hakuna maombi, hakuna kufunga, hakuna kumtafuta Mungu, hakuna imani. Imani ilishapigwa. Maanake kama huna maombi, huna imani. Huwezi kuamini kitu ambacho hujakiona kwa kutarajia tu bila nguvu ya Roho Mtakatifu. Na Biblia inatuambia imani ni kuwa na uhakika. Sasa utakuwaje na uhakika kama wewe huna maombi? Wewe ni mama usiyejielewa, wewe ni mama ambaye hueleweki, wewe ni mama ambaye unakaa kwenye vikao vya wasiomcha Mungu, unakaa katika masengenyo, unapoteza upako wako huko. Mimi nasema tunaenda kuinuka tena, na ya kale yamepita. Maana najua Mungu anafanya kazi kubwa katikati yetu. Hutarudi tena kuwa kama ulivyokuwa, hutapoteza muda. Utakuwa na marafiki wachache, marafiki wenye maana. Hutakuwa unatembea na mbolongo mwingi wenye kukupoteza. Jiulize anguko lako, hata uende kama uendi kunywa pombe, lakini umeanguka kiroho. Maana kurudi nyuma sio uzinzi peke yake, kuna mambo mengi yanayoashiria kwamba tumerudi nyuma. Nguvu ya maombi haipo, nguvu ya kusoma neno la Mungu haipo, nguvu ya kuhudhuria kwenye ibada haipo, hata nguvu ya kuja kwenye ibada za katikati haiko. Kila saa wewe ni mtu wa shughuli, ujue shetani amekuiba. Hichi kichwa cha kongamano hili ni kutoka kwenye kitabu cha Ayubu 14 na mstari wa 7, ambao unasema, kwani yako matumaini ya mti ya kuwa ukikatwa utachipuka tena, wala machipukizi yake hayatakoma. Ijapokuwa mizizi yake huchakaa mchangani, Na shina lake hufa katika udongo, lakini kwa harufu ya maji utachipuka na kutoa matawi kama mche. Haleluya. Ina maana haijalishi katika maisha yetu. Pengine ulikuwa na spidi kubwa, pengine ulikuwa na huduma yako. Naona huduma nyingi zimekufa. Kwa sababu gani? Walianza vizuri, walianza vizuri kabisa, walianza vizuri, lakini hapo katikati adui akawakata, maono yakakatwa, kiburi kikainuka, mabega yakapanda kwamba mimi natumiwa na Mungu na hakuna mwingine tena zaidi yangu mimi. Ukaanza kudharau watu, ukaona watu hawafai, ukaona watu hawana mafuta kama yako, ukajiona wewe ndio mtu wa kimataifa zaidi. Ulikuwa umekatwa, lakini uko hapa, Mungu anaenda kukuinua tena. Nasema Mungu anaenda kukuinua tena, kwa sababu umeshagundua wapi ulipoangukia. Ukishajua umeangukia wapi, itakuwa ni rahisi kusimama. Ukishajua kitu gani Mungu amekuonyesha kilichokuangusha, itakuwa ni rahisi kwako kusimama tena. Ukishajua ya kwamba mbona mwanzo nilikuwa katika viwango hivi hivi, kwa nini nimeshuka? Mimi nataka nikwambie, usiwe mtu wa kufurahia watu wanapokushabikia. Usiwe mtu wa kushangilia sana unapoona watu wamekubeba wengi ukadhani umefika. Pata shida tu uone. Hutawaona tena. Utajikuta umebaki mwenyewe, kwa sababu matumaini yako uliyaweka kwa mwanadamu, si Mungu. Biblia inasema watu 1000 wakianguka mkono wako wa kuume, makumi elfu wakaanguka pia kinyume na wewe, lakini hautakupata wewe, utasimama na kuona maangamizi yao. Haleluya. Hivi unaona hapa kuna ngazi, si ndio? Ehe. Sasa nikwambie hivi, nawezekana mimi nina huduma, Mungu ameniita kama alivyokuita wewe mama mtumishi ulioko mahali hapa. Bwana amekuita, Bwana anaongea na wewe, Bwana anajifunua kwako. Umenielewa eh? Ehe. Ulianza vizuri na Mungu. Sasa kitu gani kimekuangusha? Ni kwamba Mungu alipokuita, amekuita na watu wengi. Labda na mimi alivyoniita, ameniita na watu wengi. Lakini Mungu anapotaka kukutenga, anapotaka kukuonyesha mambo makubwa, si wote ambao watayabeba pamoja na wewe. Haleluya. Si wote ambao watayabeba pamoja na wewe. Kuna utakaowaacha. Maana yake na kufundisha uelewe kwamba unaiona hii ni ngazi, mmefika hapa. Labda Mungu kakwambia ufanye kitu fulani. Unapokileta kwenye kadamnasi, si wote wana uwezo wa kumeza. Kutaanza kuwa na mabishano. Amezidi kila saa, ni hii kila saa, kila wakati, kutuambia tufunge, kutuambia tutoe, kutuambia nini nini, kwa nini yetu? Haya yalimtokea Musa. Kwa nini yetu? Walikuwa ni ndugu zake wa damu ambao Mungu amemuita pamoja naye. Ni yeye tu Mungu anaongea naye kila siku. Kwani Mungu hawezi kusema na mtu mwingine yoyote? Yeye kila siku ana mafunuo, yeye kila siku ana maono, yeye kila siku ndio huyo ambaye Mungu anamtumia. Kwani sisi Mungu hatutumii? Kwani sisi hatuna maono? Wameshindwa kuelewa ya kwamba huo mzigo, hayo maono umepewa wewe. Wao wanachotakiwa wakusapoti, wakusapoti ili uweze kwenda mbali. Sasa ukiwa na watu ambao hawajielewi, lazima utayumba. Sasa utakapomtafuta Mungu, Mungu ataongea na wewe, atakwambia cha kufanya. Ukija kuambia, Ndio wanainuka kinyume. Wanataka saa zote usikilize wanachosema wao. Kumbe na wewe kuna kitu ambacho Mungu amekwambia cha tofauti. Cha tofauti. Sasa ukifika katika hiyo hatua na wewe mwenyewe umeona kama umepigwa, umeona kama umekatwa, umeona kama umeachwa, umeona kama husikilizwi, roho yako inaanza kuumia. Pengine umejitoa sana kwa ajili yao, pengine umelia sana kwa ajili yao, lakini Mungu anakuambia kitu kilicho tofauti. Sasa tuko hapa, huduma yote lazima ufike mahali ikue. Sasa ukuaji una mambo mengi. Ukuaji si wote watakusapoti kila wakati. Ukuaji watu watakuacha. Uliyekumbuka, uliyeitwa ni wewe. Naongea na watumishi wa Mungu. Uliyeitwa ni wewe. Amen. Na Bwana ameongea na wewe. Sasa sikiliza, umefika hapa, unawaambia kitu ambacho Mungu amekupa ili muweze kuvuka ng'ambo ya pili kama Yesu alivyovuka na wanafunzi wake. Ubishi unaanza. Roho Mtakatifu anakuambia lazima uende. Lazima hiki kitu kifanyike. Lazima hichi kitu kifanyike. Mungu anakuambia himiza uende. Kuna utakaoacha hapa chini. Yupo anayenielewa? Kuna utakaoacha hapa, hawatapanda na wewe. Utajikuta unapanda na wachache sana. Mmefika hapa, wengi mmewaacha kule chini. Kitu gani watakuwa wanafanya? Ni kuendeleza manunguniko na maneno. Sasa wamesahau kwamba pia Mungu alikutumia wakabarikiwa. Shetani sasa anawainua, wanakuwa kikwazo, wanakuchafua. Wanakuchafua. Na wewe ukisikia hayo maneno kama mwanadamu, maana wewe una mwili na nyama. Na kama una mwili na nyama, kuumia kuna kuwepo. Kuvunjika moyo kuna kuwepo. Kukata tamaa kuna kuwepo. Kurudi nyuma kuna kuwepo. Kutoka kwenye laini kuna kuwepo. Ya kwamba hata yule amesema vile. Maana hapo utaletewa mambo mengi sana. Yatakuwa yanazunguka kila mahali kukuchafua. Yaani hiyo inakuwa ni mishale. Hiyo inakuwa ni mishale, si maneno, yamegeuka kuwa mishale ya kukuchoma. Inakuchoma moyoni. Sasa maombi yako yanakuwa ni malalamiko na majonzi na manunguniko, huendi kokote kwa ajili ya yale yamekukuta. Nasema hivi, utasimama tena. Nasema hivi, utainuka tena. Hata kama ulikuwa umekatwa, hata kama ulikuwa umeng'olewa, hata kama ulikuwa umekataliwa, hata kama ulikuwa umechafuliwa, hata kama ulikuwa umebezwa, hata kama ni watu wa karibu ulioweka kifuani wakakufanya ukate tamaa, ukapoteza malengo, huna focus tena, mambo Mungu anayoongea na wewe, kwa sababu umekata tamaa, uko kwenye vidimbwi vya machozi, husikilizi tena. Niko hapa kukutia moyo ya kwamba utainuka tena na utachipuka, na machipukizi yako hayatakoma, kwa sababu baraka za Mungu hazina majuto kamwe. Mungu anapokubariki hawezi kuchanganya na majuto. Lazima ujitambue ya kwamba Mungu ameongea na wewe, hakuongea na hao ambao umewabeba. Unachotakiwa ukifika kwenye hii ngazi, Bwana atakuinulia watu wengine na utawakuta. Haleluya! Utawakuta hapo. Bwana atakuunganisha nao, watasikia habari zako, watakuja wakufuate. Utajikuta wale umewaacha hapa, kuna wengine ambao wataelewa maono ulio nayo.
Nikwambie, hapo sio kwamba umefika mwisho, bado wewe una safari. Amen. Kuna mambo mengine yatatokea na Bwana atakupa direction. Sasa mnaelekea upande huu, utawaambia wengine baadhi nao hawatakuelewa. Haleluya. Watavunjika moyo, watakuacha. Unachotakiwa, panda, nenda mbele. Haleluya. Hapo umefika juu. Kuna wale ulioacha chini, kuna wale ulioacha hapa, hapa kuna watu wengine. Yaani wachache utakaofika nao hapa. Na Biblia inasema kama umeshindwa kwa wanaoenda kwa miguu utaweza wapi mwendo wa farasi? Jua Mungu anatuinua utukufu hadi utukufu. Wakati mwingine unapojikuta huko mwenyewe, we unadhani Mungu amekuacha. Hapana. Mungu anajua ushawekeza vingi kwa watu. Sasa hivi amekupeleka kwenye kiwango kingine. Bwana Yesu asifiwe. Utafika hapa, kuna mambo ambayo Mungu ataongea na wewe, mambo mazito, wale ulio nao hawataelewa. Unachotakiwa nenda mbele, acha kuwaomba ushauri. Sasa hapa ningefanyaje wakati umeisikia sauti ya Mungu? Jamani, sauti ya Mungu haiombwagi ushauri. Ni kwenye vikao tunapokuwa tunajadiliana ndio, jamani, hapa tufanye nini? Hapa tufanye nini? Lakini kama Mungu amesema, kama Mungu amesema, yeye ni final say. Yeye ni final say. Ina maana kama kutatokea mtu hakuelewi, ina maana Mungu ametaka wewe uende mbele, wewe utapanda hapa. Unaziona hizi ngazi? Sasa ukifika hapa umewaacha wengine kule chini. Na hapo maneno ndio yanakuja, anajidai, anajifanya yeye wa kiroho, yeye ni anajifanya wa maono, yeye ndio anajifanya yeye ana ndoto nyingi, yeye ndio kila kitu. Jua mti usiokuwa na matunda hauwezi kupigwa mawe kamwe. Shetani hatamfata mtu ambaye hana kitu. Utafatwa kwa sababu ndani yako kuna kitu. Na kama hakipo, watu hawana muda na wewe, wana muda na wewe una nini? Una nini? Una nini cha kuwapa? Lakini kama una cha kuwapa watu, Kama una cha kuwapa watu, adui hata kuacha salama. Vita lazima vitakuwepo. Na kama wewe unafanya huduma na unamtumikia Mungu, hujawahi kukutana na vita vyovyote, sijui hiyo kama ni huduma kweli. Hapana, sio. Huduma ya kimungu, mahali ambapo Mungu amekuita uinue watu, uinue watu ambao wamekamatwa, wako kwenye vifungo. Shetani atanyamaza kuache tu, lazima atakushambulia, lazima atatumia watu wa karibu. Unachotakiwa sio kuangalia hayo, unachotakiwa uende mbele, unachotakiwa uwe mtu wa msamaha, ambacho ni kitu kigumu, lakini kwa Mungu yote yanawezekana. Napokuambia msamehe mtu na kumwachilia aliyekutenda mabaya, sikwambii kwamba uanze kuambatana naye. Msamehe. Mkikutana mtasalimiana, huna neno naye, moyo wako ulishaachilia. Wanasema aliyeumwa na nyoka akiona na unyasi anafanya nini? Hizi methali zilikuwa na maana. Mtu alikuwa anataka kukuwekea sumu, ndio umemsamehe, then unamkumbatia tena? Hapana, hatuendi hivyo. Umeshajifunza, umewatambua watu, utakaa nao kwa mbali, na haina maana unamchukia. Hapana, umeshamsamehe, lakini hutamsogeza karibu. Sasa tatizo tulilo nalo, Umefika hapa, Bwana atakufikisha mpaka pale juu. Tunang'ang'ania sana watu, unarudi tena, umeshuka huku kote, wewe ndio unayeshuka tu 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 tu, unaenda mpaka huku tu tu tu, umeenda. Huyu ameshakuwa kama mzigo wa kila 100, huwezi kumpandisha akafika pale ulipo. So matokeo yake yeye ndio anakumaliza, anakunyonya nguvu zote ulizotoka nazo huko. Hey, Anakunyonya mafunuo yote ulionayo. Hamlingani, hamuendani. Wewe uko katika kiwango kingine, yeye yuko katika kiwango kile ulichomwacha nacho. Wewe unajishusha kuja kumkokota. Acha Mungu mwenyewe amshughulikie. Wewe nenda mbele. Haleluya. Wewe nenda mbele, usibebe vitu ambavyo havibebeki, vikabidhi kwa Bwana. Utakachotakiwa kufanya ni kuwaweka mbele za Bwana. Maombi ni lazima tuombe. Mwambie Mungu, mwangalie fulani, mwangalie fulani. Roho Mtakatifu kutana nao. Roho Mtakatifu wahudumie. Roho Mtakatifu waokoe, waponye Bwana, waponye magonjwa ya roho, waponye manunguniko. Baba, waokoe wao watu wema. Utakapowaombea Mungu atawasababisha watu kukutana nao huko chini waliko. Lakini wewe nenda na wale ambao wanaenda na wewe. Nenda na wale ambao wanaenda na wewe. Tumeumia sana, tumepigwa mishale kisa kubebana kusikokuwa na sababu yoyote. Unabeba mpaka hata una mbereko zenyewe zinachanika kwa sababu uzito ule umeongezeka. Sasa ule uzito unakumaliza we mwenyewe. Unaumia wewe. Bwana alisemaje? Tumtwike yeye fadhaa na mizigo yetu. Tuende kwake. Tukimtwika mizigo yeye atatupumzisha. Unahitaji kupumzika, mtwishe Bwana. Atakupa mzigo wake ambao ni mwepesi na nira yake ni laini. Na wewe utaenda mbele. Haleluya. Wewe utaenda mbele na wewe utainuka tena na wewe utachipuka tena. Nakwambia, angalia huduma nyingi sasa zimekorapsi. Hazisikiki at all. Mimi naambiaga watu, naambia nyuji iko ndani ya mioyo ya watu. Iko ndani ya mioyo ya watu. Kile ambacho kilifanyika hakiwezi kutoka ndani ya mioyo ya watu. Maana yake ni nini? Nimeinua jeshi la wanawake katika nchi. Si hapa tu, na kwenye mataifa mbalimbali. Niwaambie, juzi mimi nilikuwa wapi? Nilikuwa Uingereza. Ndio nilikuwa hapa nimerudi tu kuandaa ili kongamano kwa mwezi mmoja, hili unaloliona. Sikuliandaa kwa muda mrefu, maana namjua ninayemwamini. Hahitaji miezi wala miaka. Nilisema nikija kongamano litafanyika. Na nilipokuja nikaanzisha kikao, nikawaambia kama hamna imani, aminini imani niliyo nayo mimi kwa Mungu. Tunaenda mbele na tutafanya mkutano. Na nikawapa tarehe. Nikaambia sasa naenda kumuomba Mungu alete somo. Somo ni nini? Kwa sababu somo la kongamano linabeba kile ambacho Mungu anaenda kufanya. Nikaenda kumlilia Mungu, nikasema Baba, tayari nimeshaanzisha kikao kwa mwezi mmoja huu na kuamini ya kwamba Mungu unaenda kutenda mambo makubwa, lakini tunasimamia katika nini na ni kitu gani Mungu unataka? Yaani katika maombi yangu hayo yote, Bwana akaniambia, hebu soma Ayubu 14 mstari wa 7. Kuna watu wengi wamekatika, wamevunjika mioyo, wako chini huko, shetani anawagaragaza, wameacha huduma, hawataki tena kumtumikia Mungu, lakini waambie watainuka tena, hata kama wamekatwa, hata kama hawana matumaini, hata kama wamedharaulika, hata kama wamewekwa chini, hata kama wanapigwa mateke kwenye makanisa yao, hawaonekani, wanaona ni watu wa kutupwa. Hao wamama wachungaji, waambie watainuka tena. So mimi najua uko hapa kwa ajili ya kuinuka tena. Nilipokuja nikaambia Bwana anaenda kutufungua katika namna hii. Wote tunaenda kuinuka. Hakuna ambaye atahudhuria hili kongamano ambaye ameandaa pamoja na mimi akabaki kama alivyo. Kuna mabadiliko makubwa Mungu anaenda kutenda. Ni mwezi mmoja tu. Ho, leo tuko hapa. Barikiwe mtumishi wa Mungu. Leo tuko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Sijui imani yako iko wapi. Nakuuliza, unaamini nini wewe? Muamini Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Dhahabu na fedha ni mali yake, kila kitu ni mali yake. Ndoa ulionayo ni mali yake, watoto ni mali yake, amekupa kama zawadi, na kama utamwamini Bwana yote yanawezekana.
Mimi nikiwa Uingereza, Bwana amenisaidia kwenda katika makanisa mbalimbali. Jamani, nimeenda katika kanisa moja, nimeshangaa sana. Wakati ninatambulishwa, kumbe kuna mwanamke alitokea Nyuji. Alitokea Nyuji. Akasimama akasema, kabla mtumishi hajasimama, jamani nataka nitoe ushuhuda. Nimemsahau. Watu ni wengi waliopita kwenye hiyo huduma. Haleluya. Akasema, Mama Mukasa, mimi ni mtoto wako. Nikasema kinamna gani? Akasema mimi ni mtoto wako, nimetokea katika huduma ya Nyuji, nilikuja nimevunjika, nilikuja mimi ni mgumba tasa, nimemaliza miaka 10 sina watoto, lakini niliposikia kongamano nikaja nikaombewa, nikamwamini Mungu wako, mimi nimezaa. Akasema nikaendelea kukufuata, nikawepo kwenye kikundi chako, wewe umenisahau, mimi ni fulani. Huwezi kukumbuka kila mtu, ni wengi. Wewe umenisahau, mimi ni fulani. Nikasema okay, Mungu akubariki. Akasema mimi nikamwamini Mungu, nikamwambia mume wangu tumwamini Mungu kwenye hii huduma, watu wanapona, watu wanaokolewa, watu wanainuka. Mume wangu akaniruhusu tukamwamini Mungu kwa ajili ya kuja kusoma kwenye hilo taifa. Tulipokuja Bwana akatutendea muujiza. Nilikuwa tu sikukuaga, ndio hivi umenikuta. Huu ni muujiza, tumesoma tumemaliza, na sasa sisi tu wachungaji. Sasa nakuuliza, Mungu atanisahauje? Mwanadamu anaweza kanisahau, si Mungu. Ndio maana mimi natembea na neema ya Mungu, natembea na kibali cha Mungu popote ninapokwenda, kwa sababu Mungu anajua alichokiweka huku ndani. Wanawake wameinuka kwa sababu Mungu aliweka hii huduma, na hii huduma bado inaishi ndani ya watu. Mtu mmoja akasema, siku hizi hamfanyi tena makongamano. Nikamwambia ni kweli, mara mwisho tulifanya mwaka juzi. Lakini nikamwambia sasa haya makongamano mbona yanaendelea? Watu wamebeba maono. Mbona watu wamebeba uyasikii? Watu wamebeba maono, watu wanaendelea. Yesu anaendelea kuinuliwa. Ulifikiri nitakaa nao mpaka lini? Umewafundisha, wamekomaa, Bwana amewajaza nguvu. Wacha waende wakamtumikia Mungu. Siwezi kuwa nao saa zote. Niko kwa ajili ya kuinua wengine mlioko hapa ambao mmekuwa ukishuhudia ya kwamba Mungu amewainua. Naanza na nyie. Naanza na nyie. Haleluya. Kuna mtu anayepokea. Kuna mtu anayejifunza. Kuna mtu anayejifunza. Kuna anayeenda kuinuka. Kuna anayeenda kusimama. Kuna anayeenda kujitambua. Nikwambie ya kwamba usiende na mlolongo. Usiende na mlolongo unakaa unalia fulani kanikwaza, fulani sijui kanifanya nini. Uache. Nenda na Mungu. Nenda na Mungu. Uwe mwanamke jasiri.